Basi kabla hatujaendelea, nadhani ni vizuri tukatambuana.
Vijana safi.
Safi.
Nimeona nizungumze haya machache ili walau muone umuhimu, lakini pia nyinyi kama vijana ambao leo hii ndio mnahitimu, mjue hamko peke yenu. Kwenye kata yetu tuna jumla ya idadi ya watu 12,648. 12,648. Hii ni idadi ya wakazi wote, lakini tunao vijana wengi kwenye maeneo yetu. Lakini ninyi wachache ambao leo mmepata hii nafasi ya pekee, mnatakiwa muitumie vizuri hii nafasi, muitumie vizuri na ninyi ndio muwe walimu kwa ajili ya kuwafundisha wenzenu, ili walau wenzenu na wao wajue kwamba kitu gani ambacho nyinyi mmekivuna kupitia siku ya leo. Kwa hiyo na imani leo tuna watu 26, lakini ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja kutakuwa na watu wanaofanana na ninyi zaidi ya 100 kupitia kwenu nyinyi. Sawa sawa vijana? Kwa hiyo niwaombe, niwashauri na niendelee kuwasisitiza elimu ambayo mmeipata. Hii elimu ambayo tumeipata sio ndogo, ni kubwa sana kama utazingatia vizuri. Kwa sababu ukizungumzia habari ya tomato sauce, tomato sauce kuna viwanda vipo ambavyo vinazalisha. Viwanda hivi, wamiliki wa viwanda hivi ni makampuni. Makampuni haya ni wanazalisha product nyingi sana, lakini pia kipato chao ni kikubwa sana. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi tunaweza tukaanza kwa udogo wetu tuliokuwa nao kupitia serikali yetu, ili walau mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo tusije tukatarajia kwamba mtu utatokea tu kuonekana kwamba una maana, una fedha nyingi bila kupitia nyanja kama hizi ambazo sisi leo tumewezeshwa. Hii ni nyanja na ni daraja la sisi kupitia ili walau tuweze kukwamuka na maisha tuliyokuwa nayo kwenye maeneo yetu ya kata ya Doma. Ndugu zangu, mimi kwa kweli nimewapenda sana nimewapenda sana Mwayodeo pamoja na SIDO. Jambo ambalo umetuletea ni jambo lenye tija sana. Na niseme tu kwamba tumeamua tu kuanza na vijana 26 katika kijiji hiki cha Doma, lakini tukumbuke kata yetu ya Doma ina jumla ya vijiji 6. Tunacho kijiji cha Kiondo, tunacho kijiji cha Doma, kijiji cha Mahalaka, kijiji cha Sewe Kipera, kijiji cha Msengele, kijiji cha Dasi. Hivi vyote ni vijiji vya kata hii ya Doma, na vijiji hivi vyote vinajihusisha na zoezi la kilimo cha nyanya na si vinginevyo. Wanajihusisha na zoezi la kilimo cha nyanya kwenye kata yetu. Asilimia, kama nilivyosema, asilimia 95 ya wananchi wetu ni wakulima. Lakini pia tukienda sasa asilimia 75 kwa maana ya robo tatu ya wananchi wa kata hii ya Doma wote wanajihusisha na zoezi zima la kilimo cha nyanya. Kwa hiyo hata leo hii tunapozungumzia sasa kuelimisha umma huu juu ya usindikaji wa zao letu la nyanya kupitia vijana wetu 26 ni sehemu tu ya wananchi ambao wana uhitaji wa jambo hilo. Lakini wana idadi kubwa ya wananchi wapo vijijini na wao pia wanahitaji kama hili. Lakini kwa kuanzia, kwa sababu ndio tunaanza, sio mbaya, tunaanza na tunatarajia kwamba kuwatumia hawa vijana wetu kuwahamisha sasa kutoka kijiji cha Doma, ikiwezekana kuwapeleka kwenye vijiji vingine ambavyo nao pia wanalima zao hili, ili hao wawe walimu kwa hao wengine ambao hawana elimu inayohusiana na zoezi zima la usindikaji wa zao la nyanya katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuletea chachu hii, inakuwa kama chanzo, lakini sisi tutaendeleza. Lakini tuendelee kuwaomba ninyi wenzetu wa SIDO pamoja na Mwayodeo kwamba kama kutakuwa na uwezekano muendelee kutusaidia, kwa sababu kata yetu ni kubwa, ina jumla ya vijiji 6, idadi ya wananchi kama hivyo ambavyo nimeitaja. Tuendelee kuwaomba, tusiishie hapa. Kama kutakuwa na uwezekano walau tungeenda na vijiji vingine kwa ajili ya kutusaidia. Hitaji letu ni kubwa sana, tofauti na hili lililokuwepo sasa hivi. Hitaji letu ni kubwa sana, na sisi, mimi kama mtendaji wa kata kwa niaba ya mkurugenzi kwenye kata yangu ya Doma, ni waahidi kuwapa ushirikiano wa kila aina mtakaokuwa mnaoitaka. Ushirikiano wa kila aina mtakaokuwa mnautaka kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, ofisi yangu mimi kama afisa mtendaji wa kata hii ya Doma, nitatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na tunatoa ushirikiano wa kila aina ili walau kuweza kukamilisha malengo ambayo nyewe mmeyaleta katika zao letu la nyanya kwenye kata yetu hii ya Doma. Tunaendelea kupunguza changamoto kama nilivyosema awali, lakini pia kupitia risala yetu imeonyesha kwamba tuna changamoto pia tuna changamoto ya vitendea kazi, upungufu wa vitendea kazi, na tayari tunacho kikundi cha Vikido. Kupitia kikundi hiki cha Vikido, kwa nafasi yangu mimi kama afisa mtendaji wa kata, kwa nafasi yangu kama afisa mtendaji wa kata, kupitia ofisi ya afisa mtendaji wa kata, serikali huwa inatoa mikopo. Halmashauri ya wilaya kupitia ofisi ya mkurugenzi Huwa inatoa mikopo kwa vikundi. Tayari mwaka huu tuliokuwa nao tulishatoa mikopo kwa vikundi 12 kwenye kata hii ya Doma, ikiwa vikundi vya walemavu, vya wakulima na wajasiriamali wadogo wadogo. Vikundi 12 vilishapewa fedha hiyo ya mkopo. Lakini baada ya vikundi hivyo sasa kukidhi mahitaji, baada ya vikundi hivyo kukidhi mahitaji kama vile usajili. Kwa hiyo la kwanza inatakiwa tusajiliwe kikundi chetu hiki cha Ikido, tuhakikishe kwamba kinasajiliwa. Baada ya kikundi kusajiliwa, taratibu nyingine za mikopo ziko wazi, na hizi ni fedha za serikali, sio fedha za mtu binafsi. Kwa hiyo tukifuata taratibu za serikali, maana yake tunapelekea sisi kupata mkopo, na baada ya kupata mkopo tutaweza kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili kwenye maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo niendelee kuwaahidi kikundi, kwa maana ninyi wanafunzi ambao leo mnahitimu, kwamba haya ambayo nyinyi mmeyapata kupitia kwa wawezeshaji wetu Mwayodeo pamoja na SIDO, tusiyaache hapa. Lazima baada ya muda fulani tuone matunda yake. Matunda yake ni kubadilisha staili ya maisha yako, kwa maana ya maisha ya mtu mmoja mmoja, na hatimaye kwenda kwenye familia. Lakini sio kuishia hapo tu, inatakiwa twende tubadilishe maisha ya wanajamii katika maeneo ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo ni waase sana ndugu zangu wahitimu wa siku ya leo, kupitia mafunzo yetu haya. Mafunzo haya tuyatumie vizuri. Tukiyatumia vizuri, maana yake itatuletea picha nzuri hata kwa wenzetu hawa kuona kwamba lile jambo ambalo tumekuja na kuwaeleza au yale mafunzo ambayo tumekuja kuyatoa kwa vijana chini.